Zilisambaa picha kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha dada yetu one and only, piece moja kali sana hapa mjini, na inasemaga ni piece expensive sana kibongobongo sasa hivi. Anafahamika kama Irene Uwoya, moja kati ya actress wakubwa sana na ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana hapa kibongobongo. Naikumbuka Oprah wewe. Nafikiri utakuwa unamkumbuka Irene Uwoya kwa ukubwa sana, na sasa hivi zina trend picha na video kutokea kwake pia mwenyewe akiwa anaonekana na magongo. Watu wanajiuliza haya magongo ni nini? Nini ambacho kimempata dada yetu Irene Uwoya mpaka ambavyo amekuwa ni mtu wa kutembelea magongo? Hajasema chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ambacho kinaendelea kwake, lakini picha na video ambazo zimekuwa zikisambaa sana tangu wiki iliyopita mpaka sasa hivi ni picha na video ambazo zinamuonyesha akiwa na magongo au anatembelea magongo pia. Hakuna ambacho kimejitokeza kuonyesha kwamba ni movie ana shoot au ni nini. Watu wanahisi kwamba huenda kwenye pita pita zake za weekend hivi labda alikutana na chochote na nini, so ndo maana amekuwa akitembea na haya magongo. Kuna chochote ambacho kimetokea kwake, lakini Irene Uwoya ameonekana na magongo sana, na baadhi ya mashabiki zake wamepata wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na hiki ambacho kipo kwake. Ni moja kati ya mastaa ambao tangu mwaka umeanza amekuwa na akikumbana na kashikashi tofauti. Cha kwanza ilikuwa ni ukurasa wake wa Instagram kuto kueleweka kwamba ni wa kwake au kuna mtu mwingine anaumiliki, kwani tangu safari ya Kigoma mpaka leo hii Irene Uwoya hajawahi kutumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha yoyote au kuupdate chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hili linaleta maswali mengi sana kwa mashabiki zake kuanzia hapo Instagram na mpaka sasa hivi muonekano wake wa sasa hivi ambapo anaonekana sana akiwa na magongo. Maswali yamekuwa ni mengi na mimi pia bado najiuliza Irene Uwoya dada yetu amekutwa na nini hasa. Endelea kuangalia hizi video clip zake, na jana tu hapa ametoka na kusema kwamba hataki watu kutumia jina lake vibaya, kwani kuna watu ambao wamekuwa wakifungua account tofauti tofauti na wakitumia jina lake kufanya utapeli. Na video hii hapa akiwa anaongea ilikuwa pia inamuonyesha pembeni akiwa na magongo yake mawili. Hii imezidi kuzua gumzo kubwa sana na maswali mengi sana kwa mashabiki na baadhi ya watu wa karibu wa Irene Uwoya. Tuendelea kufuatilia pia kukuletea nini chanzo cha yeye kutumia magongo kwa muda kidogo na nini hasa kilimpata. Pia alikuwa akiigiza movie au ni kilitokea kweli kwenye maisha yake na ikabidi tu atumie magongo katika kusaidia yeye kuweza kutembea. Tamtafuta Irene Uwoya kuweza kufahamu haya na mengine mengi zaidi, lakini pia ikishindikana kumpata Irene Uwoya tutampata pia mtu wake wa karibu kuweza kutuambia nini ambacho kinaendelea kwa dada yetu. Asante kwa DSTV pamoja na Tecno kwa kuwezesha huu mchongo kufika popote pale unapokuwa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea.